Habari njema kwa mashabiki wapya wa Aston Villa tangu imtangaze Mbwana Samatta kuwa ni new signee ama mchezaji mpya, mshambuliaji mpya ambaye amejiunga na klabu hiyo, ni kwamba katika mchezo wa jana ambapo ilikutana na Watford, Aston Villa imeshinda mabao 2-1. Hii ilikuwa ni mechi muhimu kabisa kwa sababu ushindi huu umewezesha Aston Villa kupanda kutoka nafasi ya 18 katika msimamo wa ligi kuu ya England hadi nafasi ya 16. Mabao ya Aston Villa yaliwekwa kwanza na Douglas Luiz katika dakika 68 na kisha Tyrone Mings kufunga bao la muhimu kabisa katika dakika za majeruhi, dakika 90 ambapo alifunga bao hilo. Lakini kwa upande wa Watford bao lao lilipata katika dakika ya 38 kupitia Troy Deeney. Kwa hiyo kwa ushindi huo Aston Villa imejiweka katika nafasi nzuri sasa hivi kwa sababu ilikuwa nafasi ya 18 na hivyo sasa hivi imepanda hadi nafasi ya 16 ikiwa na point 25. Ligi kwa sasa inaongozwa na Liverpool ambao wana point 64. Nafasi ya pili ni Manchester City ikiwa na point 51, Leicester City nafasi ya tatu ikiwa na point 45, Chelsea nafasi ya nne ikiwa na point 40 na Manchester United ikiwa nafasi ya tano na point 34. Kwa upande wa Aston Villa, mchezo mwingine unaosubiriwa kwa hamu kabisa ni wa tarehe 28 mwezi huu ambapo itakutana na hawa jamaa Leicester City ambao wako nafasi ya tatu. Mchezo mgumu huu, bila shaka huenda Mbwana Samatta akaingia katika mchezo huu, lakini nimeona Daily Mail wanadhani kwamba Mbwana Samatta atacheza katika mechi inayofuatia ambayo itakuwa ni tarehe 1 mwezi wa pili dhidi ya Bournemouth. Unaona, eh? Lakini so far ni kwamba Aston Villa kwa sasa iko katika nafasi nzuri. Hii ilikuwa ni mechi muhimu sana kutokana na ushindi waliopata. Kwa hiyo kuna matarajio, japo wamecheza kwa mara nyingine, mara ya 4 mfululizo wakiwa hawana mshambuliaji wa kueleweka, na ndio maana wamemchukua haraka sana Mbwana Samatta kuweza kuziba pengo hilo baada ya Wesley Brazil huyu kupata majeruhi ambayo yatamwezesha kuwa nje ya uwanja msimu wote huu. Mashabiki wa Aston Villa, chama letu sasa hivi Tanzania nzima tunaishangilia hii timu. Una mtazamo gani? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.